Na swali lingine anasema, asalamu alaikum. Je, inafaa kwa mwanamke kusoma dua zikiwemo na sura akiwa hayupo katika tohara? Jawabu ni kwamba mtu ambaye kwamba hayumo katika tohara hasomi Qur'ani kwa hali yote, hasomi Qur'ani wala hakamati msahafu. Hii ndio kauli ambayo kwamba inategemewa na wavyuoni wengi. Kwa hivyo hatofanya hivyo, hatosoma aya za Qur'ani isipokuwa iko kauli, iko riwaya Ibn Abbas kwamba ikiwa huyu mwanamke kwa mfano mgonjwa ana hofu, anaogopa ogopa, na wasiwasi, basi atasoma aya zile kama zile muawidhat kadiri ya kuondosha wasiwasi wake tu mwenyewe, ruqya zile kadiri ya kuondosha wasiwasi wake. Baada ya hapo tena basi. Lakini kwa kawaida kwamba afanye ni uradi tu, la. Kwa hivyo huwezi kusoma Qur'an nayo huko katika tohara, kama hadithi sahihi ilivyosema kwamba naha nabii sallam aljunub walhaidh walladhina lam yakunu ala tahara an yaqra alquran au yatauna mushafan biaidihim hatta yakunu mutawaddiin, kwamba waliokuwa hawako katika tohara miongoni mwa wenye hedhi, mwenye majanaba, Mtume akasema asome Qurani wala asiuguse msahafu mpaka watakapokuwa wamejitoharisha. Kwa hivyo hutofanya hivyo. Wallahu tabaraka wataala a'lam wa ahkam.